Baada ya kuweza kushuhudia mchezo ambao uliwakutanisha Simba na Al Hilal, sasa mchezaji wa zamani wa klabu hiyo ya Simba Kelvin Yondani pamoja na Dar es Salaam Young Africans aliweza kuzungumza maneno baada ya mchezo huo na kuweza kuzungumza maneno mengi sana kuhusiana na kitu ambacho kiliweza kuwakuta klabu ya Simba. Sasa na ripoti kutokana na hii habari ambayo imeandika habari hiyo ya Kelvin Yondani, kipigo cha bao moja kilichoipata Simba ni kuitibulia rekodi nyumbani dhidi ya Al Hilal katika mechi ya kwanza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika kumemuibua nahodha wa zamani wa timu hiyo wa Yanga na timu ya taifa Kelvin Yondani akisema tatizo la Simba haijabadilika kiuchezaji. Yondani alisema licha ya kipigo hicho ilichopata juzi usiku kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, lakini anaamini timu hiyo ina nafasi ya kwenda kulipa kisasi ugenini iwapo tu itaamua kubadilika kiuchezaji, kwani imekuwa ikicheza vile vile kwa misimu mitano kufika hatua ya robo finali CAF. Yondani alisema Simba ni msimu wa nne kucheza robo finali katika ligi ya mabingwa na msimu mmoja ilicheza hatua hiyo kombe la shirikisho na mara zote ng'olewa hatua hiyo kwa vile wachezaji hawabadiliki na kupambana kama wapo kwenye mechi za mtoano. Yondani alisema Simba inacheza huko ikiwa hawaheshimu wapinzani na kuamini ikiwa nyumbani huwa haifungwi na matokeo yake imejikuta ikiwanyonyesha mashabiki na kung'oka hatua hii mara zote. Kwa upande wa benchi la ufundi mpango ulikuwa vizuri, lakini wachezaji ndio walishindwa kufanya kazi kwa usahihi ili kuipa timu matokeo mazuri uwanja wa nyumbani. Kucheza mechi za mtoano zinahitaji hesabu kali, Al Hilal ikiwa hatua hizi hujitofautisha kabisa na ile ya makundi. Hizo ni changamoto ambazo Simba imekuwa ikikutana nazo mara nyingi, lakini bado wanazingatia kiwango badala ya hesabu za ushindi. Jana ilicheza vizuri, lakini Al Hilal iliondoka na ushindi ugenini. Naamini timu ina nafasi ya kujirejesha, lakini lazima ibadilike kiuchezaji. Mtuano haitaki show show. Yondani alisema Simba ina nafasi ya kufanya vizuri ugenini kwa mipango itasuka vyema na kusahau matokeo yaliyopita nyumbani. Kwanza wakiwa ugenini wanatakiwa kuwa makini na dakika 20 na hadi 25 za kwanza wasiruhusu bao. Watampa wakati mgumu mpinzani kuhakikisha anafanya mchezo uwe wa ushindani tofauti ilivyokuwa mchezo wa nyumbani. Alisema beki huyo aliyetumikia Simba kwa msimu sita kati ya 2022 hadi 2006 hadi 2012 kisha akahamia Yanga kuitumikia hadi 2020. Kwa sasa yupo katika kikosi cha Geita Gold baada ya awali kupita Polisi Tanzania. Tunajua Kelvin Yondani ni miongoni mwa mabeki ambao wana historia kubwa ndani ya kikosi cha Simba kutokana na rekodi ambayo ameweza kuiweka pale, na yeye ameweza kutoa maoni yake hayo kuhusiana na mchezo huo wa Simba na mapungufu ambayo yeye kwa upande wake aliweza kuyaona kwa upande wa Simba. Kwa kikubwa tu mfuatiliaji wa Home of Sport TZ, endelea kutufuatilia sisi the Home of Sport TZ kama chanzo namba moja za kukupa habari za kimichezo hapa nchini Tanzania.